Sasa wewe ni fan wa Simba. Ehe, na watu wengi bwana walikuwa wananiuliza sana hili swali, kwa nini Farhan alijiamua kujiweka wazi yeye ni mshabiki wa mnyama Simba, lakini pia ukiacha hivyo ana taaluma ya uandishi, pia ni mchambuzi. Kwa nini? Lakini hapo hapo linaambatana na kipengele B swali kuelekea sasa, kama ukiangalia chama lako la mnyama Simba Sports Machi 8 unaona mnatoboa, manake mshapotea mara tatu mfululizo.
Kwanza kuhusiana na swali la kuwa shabiki wa Simba, mimi sikuwa na ndoto za uandishi wa habari, sikuwa nazo kabisa. 100% sikuwahi kuwa na ndoto za uandishi wa habari. Ndoto zangu mimi ni uandishi wa vitabu na kuendelea na ualimu ndo ilikuwaga ndoto yangu. Wakati naenda media kwa mara ya kwanza nilienda kama shabiki wa Simba, na mimi nilikuwa nafanya vipindi vyangu kama shabiki, tuna enjoy kufanya kama shabiki wa Simba, Chelsea, Real Madrid na Brazil. Kwao walikuwa wananitafuta kipindi cha mashabiki, naenda. Mimi naenda pale nabishana, lakini nilikuwa nasoma soma vitu. Kwa nilikuwa na background, nilikuwa tu na vitu navijua. Mimi ukiniuliza kuhusu Simba shehe, mimi nafahamu vitu vingi na enjoy. Ukiniuliza kuhusu Chelsea nafahamu vitu vingi. Ukiniuliza kuhusu Real Madrid nafahamu vitu vingi. Brazil nafahamu vitu vingi. Kwa hiyo unavyonileta redioni kwenye ushabiki nilikuwa na uwezo wa kuvitoa hivi vitu kwa sababu wanapenda kusoma soma. Kwa wao wakapenda, wakasema basi tumpe nafasi awe anakuja kwenye media. Zikitokea mada za Simba awe anakuja. Kwa nilikuwa naendaenda mada za Simba zile, wakaanza kuzileta na mada za Yanga na nini, tukafanya fanya, mwishoni nikapewa opportunity pale Ibon kuwa mchambuzi. Lakini tayari watu walikuwa wanajua, yani Iringa kule Instagram kwangu wanapostigi tu kwamba mimi ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo nilikuwa naendelea na maisha yangu. Mimi sikuwahi kutegemea yani
Kwa ulianza kuwa Simba kwanza kabla kuwa professional sasa.
mimi sikuwa mwandishi na sikuwahi kuwa na ndoto za uandishi hata kidogo. Hata kidogo sikuwahi kuwa na ndoto za uandishi. Na uandishi nafanya mimi, uandishi huu mimi nafanya si kwa sababu ya kazi. No, mimi nafanya kwa sababu na enjoy tu kufanya. Ndio mimi waga siogopi kuandika chochote ninachotaka, siogopi kuwa wazi mimi ni Simba, kwa sababu mimi nafanya hii kama starehe tu, starehe yangu kwamba na enjoy kufanya basi.
Yaani wewe kama Carlos Tevez, yani mpira ile lakini wewe zako tennis,
Mimi uandishi ni starehe tu kaka, na enjoy. Football kwangu mimi ni starehe. Kwa hiyo starehe yangu ya mpira ikanipa nafasi kwenye uandishi wa habari. Kwa hiyo na yenyewe tu imekuwa starehe kwa sababu na enjoy kuandika, na mimi ninavyoandika na feel, nachokiandika na feel, na enjoy, na furahi. Kwa hiyo kuwa shabiki wa Simba kumeninyima vitu vingi sana. Watu wengi wanaamini ushabiki wa Simba umenipa vitu vingi. Ushabiki wangu wa Simba umeninyima vitu vingi sana. Lakini umenipa kitu kimoja kikubwa sana. Ndio hii career ya uandishi wa habari. Hii career ya uandishi wa habari imenipa ushabiki wangu wa Simba. Sio, umeelewa? Lakini Simba yangu imeninyima vitu.
manake bila shaka utakuwa bado una enjoy, una fly.
Na enjoy kufanya, lakini imeninyima vitu vingi. Kuna wakati mtu anakuambia awe Simba na nini, hii kazi hatuwezi kufanya na nini. Unajua Tanzania sikudanganye mtu, Simba na Yanga ni zaidi ya dini. Watu wanaweza kawa wanakataa, lakini Simba na Yanga ni zaidi ya dini. Kuna watu wanaweza kukupa nafasi kwa sababu wewe ni Simba. Na kuna watu wanaweza kukunyima nafasi kwa sababu wewe ni Simba. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuna opportunities utapata, kuna opportunities utakosa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Lakini mimi na enjoy kufanya. Kwa hiyo kuna wakati nakuwa mwandishi nagombana na mashabiki wenzangu wa Simba, kuna wakati nakuwa shabiki nagombana na mashabiki wa Yanga, lakini mwisho wa siku mimi na enjoy kwa sababu ushabiki wangu wa Simba pia hujanikosanisha na watu wengi. Watu wa Yanga ni marafiki zangu sana. Tunapiga story sana, ni kaka zangu wengine, kwa maisha yanaendelea.
Kariakoo Derby kati ya Young Africans dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Bwana, mimi nataka nifahamu kuna wachezaji wanne ambao nataka nikutajie kwa aina yao ya uchezaji. Ukiwatizamaga kwenye pitch kubwa ni kung'ara ni jambo la kawaida. Yaani wao kuperform kwenye mchezo mkubwa kwenye viwanja vikubwa, yani pitch ile inamaanisha imekuwa kawaida sana. Ukiangalia mchezaji kama Pacome Zouzoua, linapokuja swala labda anacheza kama uwanja wa Benjamin, yani ndio inakuwa kama uwanja wake. Lakini ukimwangalia Kibu Dennis, ukimwangalia mtu mwingine ambaye hajaja muda mrefu sana Elie Mpanzu, ukimwangalia mechi na Tabora, yani vile viwanja ambavyo vyenye pitch kubwa unaona amesumbua. Lakini pia Stephane Aziz Ki kuelekea kwenye dabi hii, Kitu gani walimu wote wawili wafanye kuhakikisha wachezaji hawa ambao wanaenjoy zaidi kupata sehemu zenye space kukimbia na kuweza kuonyesha ule ufundi wao? Maanake wanakuwa ni wagumu sana kuwakaba wanakokuja kwenye pitch kubwa.
Umemtaja Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu, Pacome Zouzoua, Kibu Dennis, maanake unaona hata na Azam alivyofanya ana enjoy mechi zote na Yanga ana enjoy kukimbia na space na energy, lakini Stephane Aziz Ki kwa sababu ana ubunifu mwingi, anaweza akawa anaondoka mwenyewe, anaweza akapiga pass kwanza mbali. Ni ngumu sana kuwazuia wachezaji hao wanapokuja kwenye swala wakikutana kwenye pitch kubwa, pitch nzuri kama ya Benjamin Mkapa.
Ya, cha kufanya kwa upande wa Simba kuhold kwa maana ya namna gani wacheze na Stephen na Pacome, si ndio?
Ili wasilete madhara.
Nafikiri the best way ni kutoruhusu spaces, kutoruhusu nafasi za wao kuweza kucheza. Mimi nimetazama mara nyingi makocha ambao wanacheza na wachezaji ambao ni X factor, haswa kama Pacome, hasa kama Stephen Aziz Ki, Elie Mpanzu ama Kibu Dennis. Assign role, mpe mchezaji atembee na mtu, mpe mchezaji atembee na mtu. Aziz Ki, unajua Yanga ina wachezaji watatu tu, ina wachezaji watatu tu Yanga. Yanga nzima ile
Una maana gani unakosema watatu mkulima?
setup ile Yanga ina wachezaji watatu tu. Ina goalkeeper Djigui Diarra, sawa, ina Khalid Aucho, ina Stephen Aziz Ki. Ina wachezaji hao watatu.
Watatu.
Ukiwataja hao wachezaji ndio roho ya Young Africans. Aucho akiwa na game
Yaani ndo anaweka kiufupi muundo wa timu.
Aucho akiwa na game mbaya, Aucho akiwa na game mbaya, Yanga nzima ile inapotea. Khalid Aucho akiwa na game mbaya, haswa na opponent mgumu kama hao Simba, kama timu kubwa yoyote, Aucho akiwa na game mbaya, Yanga lazima ina game mbaya. Stephen Aziz Ki akiwa na game mbaya, Yanga lazima itakuwa na game mbaya. Djigui Diarra akiwa na game mbaya, Yanga itakuwa na game mbaya, kwa sababu Diarra ndo mchezaji goalkeeper ambaye anaongea sana na ule ukuta, anazungumza sana na ule ukuta, na Diarra ndo wanaitwa ni fifth defender, sio goalkeeper, ni beki wa tano, kwa sababu ni mtu ambaye anapanda kwenye mstari, anacheza na timu, ni communicator mzuri kuliko goalkeeper. Nafikiri katika magolikipa ambao ni communicator kwenye ligi yetu, kwenye Premier League yetu, nadhani ni Djigui Diarra ambaye ndo anafahamu vizuri namna gani ya kuzungumza na mabeki na ni mzungumzaji haswa. Aucho ni roho ya timu, uti wa mgongo wa ile timu, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza anajua kuiput in play timu, anajua kukaba, technical fouls uko vizuri, na timu inacheza kupitia yeye namna gani ambavyo anataka timu icheze. Khalid Aucho. Stephen Aziz Ki ni X factor. Ukitaja star wa Yanga ni Stephen Aziz Ki. Kwa hiyo unapotengeneza plani yako kucheza na Yanga unamwaza Stephen Aziz Ki kwamba cha kwanza ni Stephen Aziz Ki. Lakini sasa Stephen Aziz Ki akiwa nje ya mchezo, maana yake umeitoa Yanga out of balance. Sasa makocha wakubwa huwa wanahakikisha hawa watu wawili watatu wa muhimu ndani ya timu hawapo free kucheza, si umeelewa? Umnyime uhuru wa Aucho kucheza kwa kumwasaini midfielder ambaye atakuwa anafika muda wote kwenye miguu yake, ambaye obvious ni midfielder ambaye akupi uhuru wa kucheza, sio umeelewa? Na ndo hapo ambapo utakuja mjadala wa kati ya Fabrice Ngoma na Deborah Mavambo, sio umeelewa? Nani anayepaswa kuanza? Na Mzamiru angekuwa mzima. Kati ya Mzamiru Yasin, Deborah Mavambo au Fabrice Ngoma, nani anapaswa kuanza? Midfielder ambaye atakuwa anafika kwa Aucho, amruhusu kucheza.